Mipakani ya jamii za Waluo na Wakuria katika kaunti ya Migori, serikali imetoa makataa ya wahalifu kusalimisha bunduki haramu wanazomiliki kufuatia tarehe 3 mwezi ujao.
Hatua hiyo imechukuliwa huku nyumba tano za washukiwa wa wizi wa mifugo eneo hilo zikiteketezwa na wakazi katika kijiji cha Osingo, kama anavyoarifu Wesley Tsuma.
Kijijini Osingo, kaunti ya Migori, hamkaliki. Kisa na maana, wizi wa mifugo. Nyumba tano za washukiwa wizi wa mifugo zimeteketezwa na wakazi wenye ghadhabu katika kipindi cha wiki moja iliyopita. Kamishna wa eneo la Nyanza Moffat Kangi anaonekana kufikwa kooni na masaibu haya. Kangi akitoa amri kwa wanaomiliki silaha kinyume na sheria wazisalimishe kwa maafisa wa polisi mara moja.
Serikali imefungua mwanya na mlango wa amnesty ya mpaka tarehe 3 mwezi wa Agosti. Tuokote hizo bunduki zote ambazo ziko hapa.
Akihutubia hadhira huko Kehancha katika mkutano wa usalama, Kangi alidokeza kwamba kuna bunduki 200 mikononi mwa wahalifu na wanazitumia kuhangaisha wenyeji na hata jamii jirani.
Tunajua ni akina nani, si ati haijulikani. We will look for resources of whatever nature to make sure that those firearms are collected one by one.
Hali kadhalika viongozi wengine eneo hilo wamesisitiza kwamba hawatapumzika mpaka silaha zote haramu zitakapotwaliwa mikononi mwa wahalifu.
Wananchi wetu wa Kuria lazima warudishe bunduki na tuna support na ile tumeambiwa kufikia tarehe 3, na sisi tumeambia wananchi wetu kufikia tarehe 3 kuto wamerudisha hizo bunduki Rigo.
He is a case study. Mheshimiwa Magori here. He's been attacked several times. Okay? So what are we saying? Even our own lives are endangered.
Wesley Tsuma, Runinga ya Citizen.